Yalikuwa imewekwa chini ya utumishi wa Bwana Mtume, kwamba anafanya vile anavyotaka, lakini anamwambia kwa nini umefanya hivi? Asema nimempa huyu mtu kwa sababu karihtu an ajma'a inda akhikum fil layl, nimeona vibaya kumchanganyia ndugu yenu huyu unyonge mara mbili. Unyonge mara mbili vipi ya Rasulullah? Asema kwa sababu wakati mtu anaomba anakuwa kajivua nguo, kaona huyu mwenzangu atanisaidia, atanistiri, animwambie shida yangu, anakwambia hii moja. Na sasa ikitokezea kwamba wewe umemnyima, umemtia udhalimu mara ya pili tena, unyonge huo, kwamba huyu unyonge wa mara mbili sasa, na akataka jilaumu kwa nini ametumia mambo yake. Sasa hii ndiyo ilivyokuwa tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hakubali kutomsaidia mtu. Maisha yake yalikuwa ni kusaidia. Hizi pesa, mali alizitumia kama njia tu ya kujengea mahusiano na kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Mali haikuwa ni kwa ajili ya kuburudika kupata utajiri. Kwa hiyo maisha yake Bwana Mtume alikuwa mkarimu, na alikuwa mkarimu kuliko watu wote. Lakini anasema wakana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, lakini kipindi ambacho alikuwa ni mkarimu kupita wakati mwingine wowote ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukarimu wake ulipitiliza, ulikuwa mkubwa mno. Kwa sababu gani? Anatumia fursa. Sisi umefika ndani ya Ramadhani, maanake umefika eneo ambalo unatakiwa ufunge magoli. Ni sawasawa na mtu amechukuliwa amepelekwa katika kiwanja cha mpira, imewekwa goli, hakuna kipa, umewekwa mpira apige penalty, anatoa nje. Goli hili hapa, funga. Kwa Ramadhani kila kitu hapo kinaongezeka. Ukitoa hata zaka utakapotoa kila Ramadhani kuna ajira zaidi. Nasema sunna ya ndani ya mwezi wa Ramadhani, sunna, sala ya sunna ndani ya mwezi wa Ramadhani ina malipo sawa sawa na faradhi katika miezi mingine. Kwa mchezo bwana. Kwa nini? Kwa sababu ni mwezi maalum, mwezi ulioshuka Qur'an. Tunasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Sasa huu ni mwezi ambao wa Ramadhani ndio mwezi ulioshuka Qur'an. Jumla wahida. Imeshuka mara moja yote Qur'ani. Min lawhil mahfuz ila baitil izza fi samai dunya. Mara moja yote imetolewa kule mpaka Baitul Izza. Kutoka lawhil mahfuz kuja huku imeletwa usiku wa Ramadhani. Fa inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Ipa ingine sisi tunaishusha Qur'an katika usiku wenye baraka. Alikuwa jambo dogo hata kidogo, jambo kubwa. Mungu asifia huu usiku ndani ya mwezi wa Ramadhani kwamba ni Lailatul Qadr. Nimewambieni mara nyingi kwamba tukisema Lailatul Qadr maana yake ni usiku ambao yamekatwa maamuzi, usiku ambao yamepitishwa maamuzi makubwa ya kushushwa Qur'an, kwa sababu ndani ya usiku huu ndio mwongozo wa kuwatawala wanadamu umeletwa na Mwenyezi Mungu.
Na usiku huu una kheri kubwa. Sasa ukifika huu usiku utumie vizuri, ufanyie kazi, uonyeshe kwamba kwa hakika kuna kheri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam licha ya nafasi yake kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kama mnavyojua, ni hakuwa na dhambi. Kwanza maasumu, hana dhambi kabisa. Mungu kamsafisha, kamtakasa, kamfanya hana kosa. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Na tuendelee kukuweka katika njia iliyonyooka, ufuate mwongozo sahihi. Haya ndio maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia. Hana dhambi tu, Mungu amekufanya huna dhambi, lakini ndio hivyo tena, anajitahidi kutumia fursa hizi kutengeneza mambo yakae vizuri. Mimi na wewe tufanye hayo, kila mtu hapa na shughuli zake. Wakati watu wanapigana kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu ndani ya misikiti, kuna mwingine anafukuzana na migebuka, hana muda huko. Wewe bwana, mambo haya. Mwingine badala ya kutoa mapesa yanayatumia kuyatunza na kuyahifadhi, anadhani anaongezeka. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Ramadhani alitumia fursa, hina yalqahu Jibrilu, na zama hizo za mwezi wa Ramadhani ndio muda ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akutana na Jibril alaihi salam. Jibril alikuja akija kumsikiliza Bwana Mtume Qur'an kila mwezi wa Ramadhani. Wa kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam ya'ridu al-Qur'an amama Jibril, na Nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila mwezi wa Ramadhani anaaridu Qur'ani yote mbele ya Jibril. Imekaa sawa sawa, kwa sababu Qur'ani inahitaji kufuatiliwa na kusoma, ukiacha inaruka. Wangapi kati yetu ambao walikuwa wamehifadhi Qur'ani sasa zimewaruka? Wengi wengi. Kwa nini zimewaruka? Hawafuatilii. Na sisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema taahadu Qur'an, taahadu Qur'an, walladhi nafsi Muhammad, walladhi nafsu Muhammad biyadihi innahu ashaddu taqasiya min al-ibli fi 'uqliha. Kwamba taahadu Qur'an, jilazimisheni kuisoma Qur'an, kujifunza kila wakati, mwenayo muisikilize, muihifadhi, muifanyie kazi. Maana Qur'an ina namna mbili: Qur'an kuisoma kitu kingine, Qur'an kuijua tafsiri yake kitu kingine, Qur'an kuijua maana yake kitu kingine, Qur'an tatbiq, kuifanyia kazi, kuishughulikia kitu kingine. Lakini katika kila kimoja kuna faida. Ukisoma tu Qur'an unapata faida, au sivyo? Tena nyingi, si kidogo. Man qaraa harfan fi kitabillahi kana lahu ajrun bi'ashri amthaliha, mtu yoyote ambaye atakayesoma herufi moja ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, kana lahu ajru bi'ashri amthaliha, atakuwa analipwa malipo mara 10 mfano wake. La aqulu alif lam mim harf, sisemi alif lam mim harf, maana alif lam mim si herufi tatu hizi, lakini zimefungwa pamoja, alif lam mim dhalika alkitabu la alif lam ra. Hizi sio kitabu, sio herufi moja, alif harfu, lam harfu, mim harfu, zote herufi hizi. Kwa hiyo kusoma herufi moja 10, 2, 20, 3, 30, 4, 40, 5, 50, tofauti yake kuisoma. Sasa kila mtu anajifunza kuisoma ili siruke. Kwa nini nasema tu walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na Mwenyezi Mungu ambaye Muhammad nafsi yake iko mikononi yake, na Mwenyezi Mungu ambaye Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwezo, maisha yake, kupumua kwake, kuishi kwake kuko chini ya kabidhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu fi Qur'ani ashaddu taqasiya, Ina mbio mno kumkimbia mwenyewe aliyesoma na kuhifadhi min al-ibli fi uqliha, kulikoni ngamia anapotoka kwenye kamba ya kikopo chake kinachofungiwa. Mfano rahisi kwa sisi hapa, ng'ombe akiponyoka kuchinjwa pale machinjioni, unaweza kukamatia mmoja kwa mbio. Kasi ya Qur'ani hiyo, na hii ni kwa mtu aliyesoma. Kama wewe usoma, si wenyewe ambao ndio tunaishi nayo Qur'ani kila siku. Sababu lazima nisome Qur'ani kila siku, au nisome kitabu chenyewe, au nisome tafsiri yake kila siku, na pengine kila wakati. Kama sikusoma inaruka. Mara ngapi mmenisahihisha msikitini hapa? Mnasoma inakwenda zake, imepotea, mnarudia tena.